Kwa majina naitwa STELLA KUMILA, natokea Form 5 HKL katika shule ya sekondari Baobab Secondary School. Siku ya leo nimepata fursa ya kusimama mbele yenu kama mtangazaji wenu kupitia GEL.tv. Imenipa nafasi mimi kama mwanafunzi, ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu kutangaza kupitia televisheni na kuonekana katika vyombo mbalimbali. Hivyo GEL.tv imenipa nafasi kuhojiana na wanafunzi wenzangu, kwani ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu. Hivyo nitahojiana na wanafunzi wenzangu kuhusu yale mambo waliojifunza walivyokuwa Global Education Link. Sasa hapa pembeni yangu niko na mwanafunzi mwenzangu, tunaweza kuelezea kidogo nini tumeweza kujifunza kutoka huko. Karibu Vivian.
Nashukuru sana shule yangu ya Baobab kuweza kutupeleka Global Link ili kwenda kujifunza mambo mbalimbali juu ya masomo. Siku ya leo wameweza kunifumbua au kunikomboa kiakili kwamba sio tu kombi ya yaani sio kama tu kazi ya sheria ndio inaweza ikatawala kwenye kombi zote, au unaweza ukasomea tu sheria kwenye masomo ya arts, bali pia kuna kazi nyingine nyingine kama kuna mass communication, unaweza ukachukua marketing hivyo, biashara, yani mambo mbalimbali nimejifunza mengi sana. Nataka nije kuwa mwanasheria, lakini nilikuwa sijui nije kuwa mwanasheria wa nijikite katika kitengo gani, lakini kupitia Global Link imeweza kuniwezesha kwamba niwe mwanasheria, na mpaka sasa hivi nimeshaweka maamuzi ya kwamba nitakuja kuwa mwanasheria kujikita katika kitengo cha oil and gas.
Tunaweza kuuliza kwamba katika siku ya leo umejifunza vitu gani vingine mbali ya kujua kwa sheria sio kombi pekee upo katika kombi yako ya arts. Je, umegundua vitu gani vingine vingi kutoka huko?
Kingine nilichogundua kutoka Global Link, nimegundua kwamba wameweza kutoa nafasi kwa wanafunzi kuwapeleka nje kwenda kuweza kujisomea mambo ambayo walikuwa wanataka kuyasomea, wanavyotafutia visa, passport, kuangalia na kuwachukulia hadi vyuo ambavyo wanataka kwenda kusomea katika vyuo specific, hoteli ambazo watakuwa wanafikia na mambo mengine kama hayo.
Kwa kwanza mimi ni mwanafunzi ambao napenda kubobea kwenye masuala ya biashara. Nimejifunza mambo mengi kutoka Global Education Link kwa sababu wao wametupa mafunzo tofauti tofauti yanayopatikana katika career tofauti tofauti. Mimi kama mimi naomba kwanza kuelezea business administration. Nimeweza kujifunza mambo tofauti tofauti yanayopatikana katika business administration. Namaanisha kwamba marketing, finance, insurance and stuff. Nimependa kuchukua business administration kwa sababu kwanza nationwide sasa hivi Tanzania imeingia katika uchumi wa kati, ukiangalia pia imeingia katika masuala ya development of industries. Kwa hiyo mimi nimekuwa interested na business administration, pia imenipa mafunzo tofauti tofauti yanayopatikana katika career hiyo.
Mbali na hizo kujua course na vitu vingine, tumejifunza, tumepewa elimu. Je, elimu ya pale kuhusu masuala ya kujitambua, kujielewa katika masomo yako, umelionaje kuhusu hilo?
Kusema ukweli, Global Education Link wamenisaidia kwa upande wangu sana kwenye swala la kujitambua, kwa sababu nilikuwa nasoma sijui nataka niwe nani, lakini nimeweza kujitambua zaidi hivyo yani.
Na una strategy gani katika kuweka katika kufikia malengo yako kupata division 1? Maana yake ukipata chuo kizuri inabidi upate division 1. Una malengo gani?
Kusema ukweli nataka nipate division 1, tena ile ya nguvu ile ambayo ni itaniwezesha kupata chuo kizuri huko mbeleni.
Na mipango gani umeiweka kuanzia sasa hivi tunavyotoka mahali hapa tunaelekea shuleni, umeweka mipango gani?
Nitasoma kwa bidii, nitaongeza jitihada kwa sababu nina malengo makubwa kusoma chuo kikuu nje ya nchi. Nchi ninayotaka kwenda ni UK.
Sawa, tunashukuru sana Dada Promise na karibu tena.
Asante.
Global Education Link imenipa fursa ya kutangaza hapa kwa sababu ni moja ya ndoto yangu ya kuwa mtangazaji. Kupitia GEL.tv siku ya leo nimeweza kusimama mbele ya kamera kuzungumza. Hivyo Global Education Link inaendelea kutupa opportunity, inaendelea kutupa hamasa. Hivyo nashauri wanafunzi wenzangu, una ndoto yako, una malengo yako, usiakatize, jitahidi, hakuna kitu kisichowezekana, yote yanawezekana. Jitahidi tufanye vizuri ili tuweze kusoma, tutimize malengo yetu. Asanteni sana.